For bursary.
Serikali chini ya sekta ya bidhaa za kitaifa NPI imezitambua kaunti 13 zitakazonufaika na mpango unaotumia kulinda na kufanya biashara ujuzi wao asilia na mali ya kiakili. Tayari serikali imeanzisha benki ya ubunifu wa maarifa asilia, hifadhi muhimu ya data kwa mahali muhimu za kaunti ikiwa ni pamoja na vyakula vya asili, vyakula vya kienyeji na dawa asili na tiba asilia. Hanajiri huku kaunti ya Murang'a ikichaguliwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kwanza la kimataifa la bidhaa za kitamaduni na mali miliki na maonyesho ya biashara kati ya Aprili 21 mwaka huu, kulingana na Wizara ya Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi. Hannah Cheptumo, mradi huo ungefaidi kaunti za Garissa, Kakamega, Kericho, Kilifi, Kisii, Makueni, Marsabit, Murang'a, Narok, Siaya, Tharaka Nithi, Turkana na Vihiga.
Kenya's indigenous knowledge intellectual assets. Specifically, the project implemented Section 8, Subsection 3 of TK and CE Act 2016, amended in 2018, that obligates the national government to establish mechanisms for a digital repository for indigenous knowledge and cultural expressions that are documented and registered by county governments.
I also want to encourage the counties not to be just participants, but to be co-owners of this agenda. We should also bring on board particularly the youth and women who form over 60% of actors in cultural and natural product value chains.
Tuangazie wafugaji.